Msata oye! Samia oye! Ridhiwani oye! Subira oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wa chama chetu kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Msata. Kama nilivyosema, jimbo hili linaanzia pale Ruvu Darajani linakwenda mpaka pale kwenye mpaka wa Morogoro na Pwani, na kwenda hivi mpaka kwenye mpaka na Tanga. Pale umesema mengi, mbunge ameeleza shida za watu nyingi, mafanikio yaliyopatikana na changamoto zilizopatikana. Kwa hiyo nadhani wanapenda sana kusikia sauti yako. Hao ukiondoka bila kukusikia wataugua. Wakienda huko wote watakuwa wanapata homa. Kwa nini? Anasema rais hakusema. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi nikukaribishe, naendelea kukushukuru tu kwa sababu mimi naifahamu wilaya kwetu, changamoto tulizokuwa nazo zilivyokuwa zinashughulikiwa na uongozi mbalimbali toka Mwalimu, Mzee Mwinyi, Mkapa, mimi na Magufuli, na sasa wewe kwa kipindi chako Rais umetia fora. Changamoto nyingi zilizokuwa, kulikuwa hakuna umeme, lakini nadhani sasa hivi vijiji vyote umeme umefika. Hakuna kijiji kimebaki. Sasa hivi wanahangaika kupeleka umeme kwenye vitongoji. Mimi hayo hayakutokea. Maji ya awamu yanapatikana katika maeneo mengi. Kazi inayotakiwa ni kusambaza mabomba tu sasa ili yaweze kufika kwenye maeneo mengi zaidi. Zahanati zipo zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Hata hapa Msata na kituo cha afya kimoja pale ukisimama tunakiona. Kwa hiyo Rais, unajua mambo hayo mengine tukiyasimulia watu wanadhani kama vile tunakafanya kazi ya kukupamba, lakini ndiyo ukweli. Hali imebadilika sana, hatua kubwa ya maendeleo imepatikana. Sisi tunaendelea kukushukuru tu, na tunaamini kwamba hapo utakapopata hatua ya pili, yani sio kama tuna wasiwasi nayo, utakapopata hatua ya pili baada ya Oktoba 29, mambo yatakuwa mazuri zaidi, mambo yatakuwa ya kufurahisha, sio tu kwa wana Chalinze, kwa wana Msata, bali kwa nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu ya kazi uliyoifanya sasa hivi na kwa dhamira yako kwa Tanzania tunavyoifahamu sisi wote na tunavyoiona kwa jinsi unavyofanya kazi. Kwa hiyo nimefurahi umepata nafasi kuwasalimia hawa ndugu zangu hapa. Mwagima, Mwagima, Mazi Mongwa. Asante. Nimeuliza tu maji mnakunywa, wamesema tunakunywa. Anasema wanakunywa mpaka wanameremeta sasa hivi wanaoga. Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni hayo tu, asante sana.